Mwanamke huyo alichoma vazi lake la harusi usiku wa kuamkia harusi. Kisha siku ya harusi aliondoka mahali palipomletea maumivu mengi. Wakati huo huo, mume wake alikuwa ametoka tu kutaniana na bibi yake wakati mmoja, na wakati uliofuata alikuwa akitoa tamko la dhati la upendo kwenye harusi. Lakini kile ambacho hakuna mtu alitarajia ni wakati kila mtu alitarajia kuingia kwa bibi harusi, walichokiona badala yake ni vazi la harusi lililochomwa. Mara tu baada ya hapo, wakili aliyetumwa na mwanamke huyo aliwasilisha sanduku la zawadi. Mume alipoifungua alipata makubaliano ya talaka ndani. Ilibainika kuwa muda si mrefu uliopita, mwanamke huyo na bibi wa mume walikuwa kwenye ndege moja baada ya dharura kutua kwa sababu ya ajali ya ghafla. Wanawake wote wawili waliogopa sana, lakini mume alipuuza usalama wa mwanamke huyo na badala yake akamchukua bibi kutoka kwenye hatari. Alimwacha mchumba wake akihangaika peke yake ndani ya ndege. Kwa bahati nzuri, mwanamke huyo aliokolewa na hakujeruhiwa vibaya. Alipozinduka, mara moja alimpigia simu mchumba wake, lakini mchumba hakujibu simu yake. Wakati huo, alisikia sauti ya mtu huyo. Alitoka nje haraka kuangalia na kumwona mumewe akiwa karibu na bibi huyo. Moyo wake ulivunjika papo hapo. Akiwa amehuzunika, alirudi nyumbani, lakini mume wake alimfuata nyuma. Kuona uso wake uliovunjika moyo, alijifanya kuja miki yake na kumwambia alikuwa na mshangao, kisha akatoka chumbani. Muda mfupi baadaye, umeme ulikatika ndani ya nyumba. Alitembea kwenye balkoni na kuona ungamo la kimapenzi la mumewe kabla ya kujibu. Fataki ziliangaza anga kwa mbali. Mwanamume huyo aliahidi kumpa harusi kubwa siku iliyofuata, lakini alidanganya na kuondoka, akidai ilikuwa ya kazi. Mwanamke huyo alimfuata na kumkuta amenaswa na bibi yake usiku wa kuamkia harusi. Hivyo aliamua kuachana kabisa na uhusiano huo. Mwanamume huyo alipogundua kuwa kweli alikuwa amekata tamaa, alijawa na majuto. Mara moja aligairi harusi ili aende kumtafuta. Aliporudi nyumbani, alikuta hivyo mali zake zote zilikuwa zimetoweka. Alikaribia kukata tamaa, lakini ghafla akakumbuka jinsi alivyokuwa mzuri kwake. Alikimbilia nyuma ya nyumba akimtafuta sana. Kisha ghafla akaona mtu anayemfahamu.